Mimi nina mwaka wa tatu siongei na mama yangu, niliamua kukaa kimya. Kweli walipambana wakanisomesha, nilipomaliza chuo nikapata ajira, nimeajiriwa. Nilipomaliza mwaka nikamchukulia mkopo milioni 2, na kipindi hicho semina kazini zilikuwa nyingi, kupata laki 2-3 katikati ya mwezi namrushia. Basi nikapata mchumba, kumwambia mama alinuna sana, ila sikujua sababu. Kwenye mahali mkaka wa watu akapigwa milioni 4. Niliomba ampunguzie, lakini mama akakomaa. Mista akatoa. Siku navalishwa pete ya uchumba, Maza aligoma kuhudhuria. Baba akaandaa kila kitu, basi alishiriki kwenye shughuli mpaka harusi, ila akiwa kanuna. Nifupishe, toka naanza kazi nikipiga mahesabu ya pesa nilizompa mpaka 2022 ni milioni 7, lakini nilikuwa nikimtumia pesa ananiambia usimwambie mtu yoyote wa familia, hata baba yako kama umenitumia hela. Lakini kama Mungu nilikuwa namwambia baba na mdogo wangu mmoja na dada yangu. Huwezi amini, mama akaanza kuambia watu, yule mwanangu nilimsomesha lakini hajawahi kuninunulia hata nguo ya ndani. Wale watu wakawa wananipigia kunisema mimi, nikawa nawaeleza ukweli, lakini nawaambia wamuulize baba, wanapata ukweli kwa baba. 2022 nikiwa na miezi 3 nimemtumia milioni 1,200,000. Akanipigia simu akaniambia mimi ni sawa kama sikuzaa. Nilisindikiza wanawake wenzangu leba. Watoto wengine kila siku wanatumia pesa, wanatuma pesa kwa wazazi wao, lakini mimi sijawahi kuvalishwa hata chupi na mtoto. Kaka, nililia sana, nikamkatia simu, nikamtumia SMS, nikamwambia mama, kwa nini unapenda kukufuru hivyo? Hivyo unachosema ni kweli, nashukuru Mungu katika hili, hutanisikia tena. Akamwambia hatomsikia tena. Cheki namba 3. Sasa mimi watoto wanasoma tayari na majukumu ya watoto watatu wanasoma shule za gharama, baba yao ndivyo alivyoamua. Kila mtoto kwa mwaka ni milioni 3, watatu milioni 9. Kwa hiyo mimi mshahara wangu nimekuwa na msapoti mume wangu kwenye mambo ya nyumbani, yeye afanye hayo mambo makubwa. Siku moja mama akanipigia simu ananifokea eti hao watoto wapeleke shule za Kayumba, hiyo pesa usaidie ndugu zako wenye uhitaji. Ndio mama yangu mdogo akanambia mama alikuwa hataki niolewe kwa kuwa nimesoma ili mshahara wangu niwe nampa wote, na alimwambia hataki niwe namtumia pesa, badala yake alitaka ajue napokea shilingi ngapi kazini, mshahara ukitoka wote nimtumie kwenye account, nitume kwenye account ya mama, alafu mama ndio anipangie anigawie hapo. Ndio maana ananichukia, anasema hajawahi kununuliwa hata nguo ya ndani na mtoto. Na nyumbani mwenye kazi ya mama ni mimi, lakini hata hao wenye kazi za kubangaiza huwa mtu akipata 200,000 100,000 huwa wanampa, lakini mzazi yule hana shukrani, anajali sana pesa kuliko utu au upendo kwa watoto. Yeah, wakati tunasubiri sehemu ya 4, naomba nimpongeze bibie kwa kujitoa kumsapoti mume wake ambaye anafanya makubwa. Kwa hiyo nyumba yao kama mume anapokea milioni 2, bibi anapokea milioni 1, inakuwa milioni 3, sio milioni 2 kama nyumba za watu wengi. Poleni sana, mchizi ameotea huyo. Cheki namba 4 mwanangu. Anajali sana pesa kuliko utu au upendo kwa watoto. Yaani anahisi nikimtumia milioni 1.5 nikamwambia nimekopa, anahisi napokea milioni 5, basi hiyo niliyompa ni kidogo. Wakati mshahara kama ni milioni, ukikatwa kodi unajikuta una 700,000. Kama ndio una mikopo uko kwenye benki unajikuta mshahara unaingia 500,000. Hiyo 500,000 unasema ngoja nimsapoti hapa ndani ili mwanaume aone ana mtu, labda 300,000, 200,000 nauli yangu ya kazini mwezi na matumizi yangu. Anafikia mahali anawaambia ndugu zangu, yule msiwasiliane naye, kwanza ni mchawi, amewaroga ili msiolewe kifahari kama yeye, tumwombee aachike. Kaka, nishauri hivi mimi kuamua kukata mawasiliano na mama kwa hili kweli nina dhambi?
Kaka yake mimi, cha kwanza nikamuuliza mahusiano yake na mama yake kwa sasa yapoje kwa ule muda ambao tulikuwa tunaongea. Akanambia nimeamua kukaa kimya mpaka sasa ni miaka 3. Kaambia baki hivyo, hakuna ndoto umekuwa ukipata juu yake? Akanambia wiki iliyopita ndio nilipata ndoto tu, alikuwa amesimama mbele yangu akawa ananifuta machozi. Nikamuuliza bibi mzaa mama yupo? Akaniambia yupo. Nikamwambia hiyo ni ishara umamani wanajua unayoyapitia na hawana kinyongo na wewe on the current situation. Stay there hadi utakapopata ndoto opposite, tuchekiane kuona kama kutakuwa na damage yoyote. Kisha nikamwachia voice note za kutosha kwa ajili ya kumpongeza kwa yeye kuwa positive kwenye ndoa yake. Wamama wa baba, acheni hizo. Tunazaa watoto sio wawe chuma ulete, tunazaa watoto waje kuendeleza jina la familia, au sio?